Kwa miezi 8. Takbir. Kahifadhi msahafu kwa miezi ni nani? Utamjua kwa Mkapa. Naam, alhamdulillah, mpaka sasa washiriki waliopo nchini au waliopo hapa msikitini ni washiriki 17. Hivi tunavyoongea, wakati kaka yangu Sheikh wangu Abu Hafsa anaongea, nimepokea simu, mshiriki wa Chad yuko njiani Tazara, muda wowote ataingia hapa msikitini. Kwa ujumla huo wanakuwa 18. Ili kubakia wafike 23, wamebaki wangapi Waislamu? Watano. Sasa ili twende vizuri, kabla sijawasimamisha na kuwasalimia washiriki, niwatajie hao watano ni nchi gani na wataingia lini. Nchi ambazo hazijaingia mpaka sasa, nchi ya kwanza ni Burundi ambayo itaingia leo jioni, lakini Rwanda pia wataingia leo jioni au ataingia. Hii ni kutokana na ruti za ndege, upangi wewe unavyotaka kwamba nataka afike sasa hivi, utafika sasa hivi. Hapana, ndege pia ina masaa yake. Lakini pia tuna mshiriki kutoka Benin watatu, yeye ataingia saa 9 usiku wa leo, saa 9 usiku ndo ataingia. Tuna mshiriki wa nne kutoka Guinea Conakry. Kwa idhini yako mwenyekiti wa kamati kuu, niwajulishe Waislamu, mshiriki huyu hataweza kufika kwa sababu ikiwa imebakia siku moja kwa ajili ya safari yake alipata ajali. Na kwa uzuri hata washiriki wenzake wanafahamu na wanamwombea dua, kwa sababu kuna grupu la washiriki alitoa taarifa, na kwa sababu hiyo hatoweza kuhudhuria katika mashindano. Lakini tiketi yake ilikuwa tayari, visa yake tayari, chumba cha hoteli tayari, kila kitu, ila Allah alikuwa ashalipanga na limetokea. Kwa hiyo naomba Waislamu tumwombe dua, Allah ampe afya na shifaa ya haraka. Lakini nchi ya tano ambaye atakuja naye si mwingine ni mshiriki kutoka Misri. Yeye alikuwa awe nasi Ijumaa ya leo, lakini kwa bahati mbaya alichelewa uwanja wa ndege, na ndege sio daladala kwamba itakusubiri. Nadhani tunafahamu kwa wale ambao washaenda njia panda ya kwenda Ulaya pale Terminal 3 wanafahamu. Hao ni watano. Kwa hiyo watano tukijumlisha na 18 wanakuwa wangapi Waislamu? 20. Haya, hivi sasa nitawaitia mshiriki mmoja mmoja, atawasalimia asome. Ukitaka kusikia anavyosoma njoo uwanja wa Taifa. Tunakubaliana Waislamu? Mtakuja? Mbona mnaangusha? Mtakuja? Mapema. Na kwa kuwa tuko nyumbani, tutaanza na nyumbani. Sawa sawa. Mshiriki wa kwanza ambaye nitamleta kwenu ni mshiriki kutoka Zanzibar. Atakuja hapa, atawasalimia, atawaambia jina lake, ataenda atakaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Abdul Nasir Muhammad Kombo kutoka Zanzibar.
Takbir.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاسم عبد الحميد أحمد جماعة أبو الشيخ، البلد موريتانيا. مسابقة المتسابقين لهم من الله التوفيق جميعا، وفقهم الله وسدد خطاهم.
Shukran, shukran. Mauritania. Nataka niwaambie siri moja, msije mkasema mbona mkubwa. Mauritius. Mauritius ni pengine na Mauritania kwingine. Mbona mkubwa? Kazaliwa 2003. Mimi si ndo nakaa nao. Mshiriki mwingine ama almutasabiq alladhi yati fil amam min Guinea Bissau. Min Guinea Bissau. Huyu anatokea Guinea Bissau. Hizi nchi huwa tunazisikia, lakini leo raia wake tunao hapa msikitini kwa ajili ya Qur'an.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي أحمد شرف من غينيا بيساو. أشكركم جميعا.
Shukran, shukran. Anayefuata hivi sasa, ukinisikia nimeongea Kiswahili maana yake anajua Kiswahili. Anayefuata hivi sasa ni mshiriki kutoka Nairobi, majirani zetu. Kipanda juu ya ghorofa au Kenya. Wakati nimetaja Nairobi, Kenya. Naam, karibu. So, mdogo kabisa huyo. Mnataka kujua umri wake? Nitawaambia au atawaambia yeye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Abdurrahman Musa Abdullah, mshiriki kutoka Kenya.
Mashaallah, mashaallah. Umri wake ni miaka 11. Sasa wewe jiulize, miaka 11 msafu kichwani, miaka 52 nyimbo 90 kichwani. Anayefuata hivi sasa mshiriki ama almutasabiq alladhi yati fil amam, almutasabiq min Congo, Congo Brazzaville. Si mnafahamu watu wa Kongo watu wa kutukia katukia.
السلام عليكم ورحمة الله. المتسابق دون آدم من دولة الكونغو برازافيل، نشكركم أهل تنزانيا.
Amewasalimia na kujitambulisha na anawashukuru watu wa Tanzania Tiama Bond. Ama almutasabiq alladhi yati alana fil amam, almutasabiq min Uganda.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عبد الله شينغو من دولة أوغندا. بارك الله فيكم.
Kabla sijaendelea na waibia siri, walivyokuwa wanafika wananiuliza, mimi nilikuwa nawauliza, je, mnafuatilia mashindano? Mnafuatilia mashindano? Wananiambia tunaangalia kupitia YouTube na kila mshindi. Mimi niko nao hoteli kila muda wanakaa wanaangalia Uislamu wa Tanzania, wananiuliza hawa ni watu kweli au wameeditiwa? Sasa kesho washangazeni tena, kesho kutwa, kesho kutwa. Allah. Mshiriki anayefuata ama almutasabiq min Johannes South Africa, Junub Afrika, Muhammad Aziz.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد عزيز من جنوب أفريقيا، ونشكركم جميعا لهذه الفرصة.
Shukran, shukran. Walladhi yati ba'dahu المتسابق من دولة Somalia. Somalia. Watu wanataka kujua hadi miaka. Sasa kila kitu nikiwamwagia hapa shekhe. Taifa pia kuna ya kwake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي صديق محمد علي من دولة الصومال.
Katoka Somalia. Walladhi yati ba'dahu almutasabiq min Mali, mshiriki kutoka Mali kwa kina Diara. Nilijua mtacheka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مصعب عبد الله مناني من مالي.
Shukran. Walladhi yati ba'dahu المتسابق من نيجيريا يوسف إسحاق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي يوسف إسحاق من دولة نيجيريا.
يوسف إسحاق. والذي يأتي بعده المتسابق من كاميرون.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا سليمان عبد الله بلو من دولة الكاميرون.
وبعده الآن المتسابق من دولة كوت ديفوار المعروفة Ivory Coast kwa jina hilo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي محمد البشير من دولة كوت ديفوار.
Shukran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد المؤمن دلال من بوركينا فاسو.
والذي يأتي بعده المتسابق من دولة سنغال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ابن عمر من دولة السنغال.
Acheni mko msikitini bwana. والذي يأتي بعده المتسابق من دولة Central Africa, Afrika ya Kati.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد اللطيف محمد حسن من دولة أفريقيا الوسطى.
Na wewe ulizana anakuja kucheza na wenzake huku, ndio mshindani mwenyewe. Asemeni mashallah, sio semeni mashallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي جئت من بلد إثيوبيا.
Shukran. Amehifadhi Qur'ani na Kiarabu anapiga. Na Kiarabu umri wake ni miaka 9. Sasa wewe chukua una 9 ngapi mpaka hapo ulipo na una juzu ngapi? Inshallah wakati ratiba inaendelea, ikiwa mshiriki wa Chad amefika, tutamsimamisha na atawasalimia akiwa amefika. Hawa ndio washiriki. Mimi nawaomba tu kesho kutwa mapema, mimi nakaa nao nawasikia wana vita, wana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الاسم محمد آدم محمد من دولة تشاد، وسط أفريقيا. جئت إلى تنزانيا مشاركة في المسابقة التي ستقام في هذه الأيام بإذن الله تعالى. والسلام عليكم.